Country, na nitataja mambo za old career politicians kidogo na mambo za a very formidable leader by the name Ndindi Nyoro. So guys, as a country tuko na shida, and the diagnosis of the country is that we have a very poor leadership. As a country, for any country to prosper, we need two things to match. That is a visionary population and a visionary leadership. So as a country, Kenya, ukiangalia vizuri, the people of the Republic of Kenya are so hardworking. They are very visionary. But the problem, watu wenye ambao wametulet down, is that we have a leadership which is not visionary. So as we are going, we are preparing towards 2027 elections. We need to be prepared and have match two things. Let us match the visionary population and the visionary leadership. So guys, we need changes. We cannot continue living in insanity, whereby we are doing the same same things, the same same way and expecting different results. These old career politicians were to let down as a country. Since Moi, the Moi remnants, we need to sweep all of them waende nyumbani as a package. And it's good that Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto wamekutana. So it will be very easy for us. Let us keep them as a package so that we can prepare them and take them home together as a package. So guys, I am going to give you a dichotomy between William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. William Samoei Ruto is a very bright politician, but anakuwa surrounded by the people who are not willing to take this country or to transform this country. On the other side, Raila Amolo Odinga is not that much sharp. But ukiangalia Raila Amolo Odinga vizuri, yeye amekuwa surrounded by very sharp people. So for me, I think I have a mechanism that we need to unplug someone from Raila Amolo Odinga. We unplug somebody who is sharp from William Samoei Ruto. And for me, from the formation of William Samoei Ruto, let us unplug Ndindi Nyoro. On the side of Raila Amolo Odinga, let us unplug one Babu Owino, because those guys, tukikutanisha that formation, we are going to match our visionary. We are going to match the visionary population and the visionary leadership. So guys, ukiangalia the background of Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro amfanya kazi mahali ametoka. All these politicians and wabunge ambao wanalalamika, they are given the same same amount of money. But what matters is how you spend it, si ndio? So ukiangalia side ya Babu Owino, mahali yeye anatoka, ukiangalia the last nini research za management and au pesa za bursary inatumika, inaonyesha kuwa Babu Owino ametumia hizo pesa vizuri. So guys, let us prepare very well so that we can take this picture together.
Order, member.
Relax.
Order, order, member.
Relax. Relax.
Order, order, member, order.
Relax. Relax.
You are protected.
So, skiza.
Order, member.
Can be overruled. It's allowed, but you can overrule.
I'll give you your time, order. I'll give you your time.
Speaker can overrule it.
Wait the member to put it.
No.
Wait the member to
I will inform on the Overrule.
You are protected.
So guys, mimi ukinisikia hivi, I come from the community of William Samoei Ruto.
Yes.
But at the moment, it doesn't depend where you come from. We need a leadership. We need a leadership. We need people who are very zealous, hardworking, and people who are determined to change this country. So tukikuja na maneno za ethnic balkanization and tribal configuration, we are going to miss a point, and we will remain hapo forever. We are going to be in sanity forever. So as a country, we need to change.
We are in the right direction.
Let us have people who are young, people who are so energetic. And for me, that is Babu Owino and Ndindi Nyoro. And maybe we can pick someone else from other communities. It is not about community where you come from. Mimi sitetei William Samoei Ruto because I come from his community. Me, I need change. And change, people who have demonstrated that you can change this country is Babu Owino and Ndindi Nyoro. Full stop.
Thank you very much.
Yes, do you have somebody who can perform better than Atwoli? Na nini ameshafanya tunaweza sema? Msipige tu, mnapinga tu, for example Wakristo wanabishanga tunaingia tu chuki ya Mungu na shetani, wajua walikosania wapi. Na mpaka wanafikirianga wanajonga Mungu kushinda shetani. Shetani ashaona Mungu on on one. Na wewe unaambianga ukiona mimi umeona Njoroge kama umeona Mungu. Hayo ni mapepo. So don't just criticize kwa sababu una criticize. Offer solution. So because hata sahi this current member of parliament tuko na young people. Apart from Babu Owino na Ndindi Nyoro, kuna wengine wachache sana wamekuwa nominated even kwa ward level. Wameshafanya nini unaweza sema sasa wamedeserve? These old people ndio bado wanafanya hizo manini. They're the people still bringing the change in our society. So that's why mnasema hivi. As a country or as a nation or as a ward, as a county or as a constituency, lazima tukuwa na plan.
Kama Kenya kuna Kibaki ilikuja na kitu ilikuwa inaitwa 2030 vision. Siku hizi hata iko, we are not even discussing it. Each and every ward, each and every constituency, each and every country should, I mean, county should have a vision. Tunataka by ikifika 2030 our ward should be like this. Mbunge yote tu akikuja ama MCA lazima afuate hiyo. Si ati kila mtu anakuja na yake. Mimi naweza kuja maybe kama nimekichaguliwa without vision, naweza kuja niseme kila mtu auze sukari nguru kwa my constituency ndio tuendelee. So lazima tukuwa na roadmap whereby hata mbunge mwingine akikuja anafuata hiyo mtendo. Because Kibaki alikuwa na 2030 vision, haiko siku hizi wameshapeleka 2060. And hiyo 2030 vision ilikuwa na vile wanakuwa wanataka Kenya iendelee. Tukua na mambo kama maybe universal health care, ya infrastructure, hizo vitu mingi tulikuwa na kwa hiyo program. Lakini vile huyo alikuja, sijui mwenye ako chini mlete juu, ameconfuse watu. You know this is why I like Kenya. Kenya is so confused. That's why nasemanga hivi. In Kenya is whereby degree holders are looking for job and job holders are looking for degree. Ushaona hiyo confusion? Yes. Na hiyo Kenya ndio tumekuwa tumechanganyikiwa mpaka whereby ushaenda kwa bank kwa line ama bali pote kwa line, line yako imekataa kusonga, lakini hiyo side nyingine inaenda. Ile sasa uta make decision kukuja huku ndio unaona kama sasa hii inaenda na hii imesimama. Hiyo ndio confusion tuko nayo hii Kenya yetu. And hii Kenya yetu kinapenda imepenya William Samoei Ruto amefanya maisha imekuwa ngumu for people so that we reason. Unajua ukikonga kwa shida hata Wakristo ile saa umekonga na shida ndio unaenda kwa kanisa. Ndio Mungu akusaidie. Lakini ile saa uko sawa hata hiyo Saturday na Sunday ndio unakuwa ulikuwa umekunywa pombe Friday na Saturday, ndio hiyo Sunday unapumzika. So kuanga sober ama umesota ndio unaenda kanisa Saturday na Sunday. So Wakenya pia tukikonga na shida ndio sometimes we reason. Sasa hii Ruto ameweka maisha ndio ngumu, ndio tufanye nini to reason. Because before that hatukuwa na reason vile tuna reason sasa hii. Sasa hii ndio unaona sasa, for example, brother wetu wa Central kama sisi wa Kikuyu ndio tunaona shida iko Kenya. Ndio sasa hii tunaona, na before that hawakuwa naona. The same same Ndindi Nyoro sasa hii mnamchukia sasa hii. Si juzi alikuwa amesemewa, anasemekana kama anaweza kuwa deputy president wa Ruto. Unakumbuka hiyo enzi hapa hii? Sasa imeenda wapi? Na hiyo better performing yake. Si alikuwa na perform nzuri huko constituency yetu. Na sasa hiyo ametolewa kwa hiyo nini? Buddha, in this world, the only person who can satisfy human heart is the one who made it, and that is God. Hii nyingine hii mtapangwa, hii itapangwa. For example, I give you example. Si hapo ndo tutapanga siasa yetu. Sasa hii angalia hii crowd yote. Ule tutakonga no mwanamke mmoja ni huyu dem, anakuwa representative hapo kama women rep. Lakini hebu ita conference ya bunge ya wananchi Naivasha, utaona mama kama 100 na wako hapa sasa hii. Na mtapiga kelele, mtapangwa. Si ndio ilitendeka? So hii nchi pia iko hivyo, mtapangwa. Yes, mtapangwa. For example, kwa katiba mnaambiwanga you have a right to assemble and tuongee speech yenu hapa, si ndio? Yeah, exactly. Wacha tu polisi moja kuje na kaa katikati yenu usikie radio call inatoka inaongea. Confirm location tango 1. Nyinyi wote mnatoka na hiyo article. Sina kwa maana ukweli? Yes. Na mko na haki ya kukaa hapa. Si ndio? Sasa hii nasikia mwenzangu hapa wanaambia vijana ati tufanye ni hivi, tuchukue ni kura alafu tupige. Na hiyo kura unapatia serikali. Ndiye atakuja ukishachukua, because wewe kuchukua utaambiwa uko number what? Utaambiwa uko number what? Utaambiwa wewe sasa wewe ukishachukua kura yako unapewa wewe, ngoja siku ya kupiga kura. Government ndio itakuja watakwambia vile watu wamechukua kura. Buda nikuulize, hii nyumba ikipigwa bomu na watumie wakufe, na government wakuja wakwambie watumie ndio wamekufa, unadhani watu wangapi wamekufa? Ama government akwambia tume collect 20 billion ile tax umepata, unadhani umepata ngapi? Government behave like God, they don't lead majority. Government and God don't want majority. Wewe pigeni kama 24 million, pigeni hiyo 24 million. Au 1 million is enough for them, government. For example, tuko hapa 200 people. Do government need 200 police officers to tufukuze? Si one is enough tutoke sisi wote. So yes, hata even God doesn't want majority. Mungu hataki watu wengi vile mnaenda kanisa ati watu wengi wote mnaenda nini mbinguni. Hata tu mtu mmoja. Just single faith imetosha Mungu. So nyinyi, namalizia Mr. Chairman. So nyinyi mbele pigeni hapa tukange tu ngumzo mtaani, tufanye nini? Nasema hivyo, this one nasema hivyo. Yes, this one nasema hivyo. Bado tutapangwa because nasema no human being, you don't have power to fix, you cannot fix the world problem. It's too big. But nikimaliza Mr. Chairman, I want to summon the international leaders kwamba there is a war that is taking place between Israel and the Hamas. Kama of course tuko na hizo international community, Pale tunaona casualty wanakonga watoto na wamama. If the international community can listen to us or as people, because we are God fearing, walete amani kwa hiyo nchi, waambie kama kuna shida. We have international community, we sometimes we taxpayer kama Wakenya wa kila kinchi, sometimes we remit those amount to those international bodies, so peace ikuwa kwa world. Kama international community watatusikiza, watustopishe hiyo war. Then nikimaliza, Mr. Chairman, now that is my last line. Even if you dance on water, your enemies will accuse you of causing dust. Buddha. Yes.
Order, order. Don't bring ethnicity here.
Yes. That's why nasema hivi. That's why nasema hivi. That's why nasema hivi. Out of order. That's why nasema hivi. My brother, let's be supportive to the current government. Tuko na 2027 itafika, tutapiga kura, so of course. But for now, no matter how hot your anger is, it cannot cook yam. Thank you so much.
Thank you for your wise counsel, Wadhira. Wadhira constituency is well represented.
Aya, thank you.
Yoya.
Njoro.
Piga Kikuyu.
Wanabunge oye.
Oi.
Wanabunge oye.
Oi.
Mimi kama Kamwana ni mtu wa ODM. Na ningependa kusema kitu moja hivi. Sisi kama tulienda uchaguzi 2017 tukashindwa. Kuna ubaya tukisema Kenya endelee mbele kweli? Hakuna. Kwa hivyo waje tupangane kabisa, tuseme 2026 ikifika tuone kama sisi kama chama cha ODM tutatoa president candidate tupinge serikali iliyoko mamlakani, ama tukiungana tumaji twende tuendelee tuchape kazi, hiyo ni sawa. Lakini kwa sasa hii wanachungwa tuko ndani ya serikali, whether you like it or not. Na sisi tunasema ya kwamba William Arap Ruto is the current president of the Republic of Kenya, whether you like it or not. Kwa sababu katiba ya Kenya na uruhusu ya kwamba mlimpatia 5 years. Ikiisha basi watu wenye wako nje mjipange. Mkisema ndio sawa. Mkisema tena kimpwaka tuendelee tena mbele. Ya tatu nitaongea mambo ya Atwoli. Atwoli hiyo ni broker, tunajua kutoka kitambo. Atwoli huyo ni broker, hata mimi Atwoli huyo ni broker. Anaendaka na upepo. Ruto will never be the president of this country. Sai ako wapi? Ako ndani ya serikali. Hawezi tetea wafanyikazi. Kwa hivyo yeye anaendaka na tumbo zake. Yeye anaenda na tumbo yake. Haya, ya mwisho kabisa, youth mchukue ID na muende mpige kura. Msema ati Kenya hii haipigwi kura. Kenya inapigwa kura. Kaa chini, alafu mtu mimi niende nipige kura yangu, nipigie mtu mwenye anataka. Wewe ukisema hapana na mimi nimepigia Ruto kura, kwa hivyo usikuja hapo hivi unaanza kupiga kelele. Chukua kura tuende kukutana kwa tepe. Msikuwe mdomo tupu. Tumekuwa na all over Aizo akiambia hapo watu akiwa chairman wakati huo ingine hiyo. Akiambia chukua kura. Kaja kama chukua kura. Hakuna. Haya. Sasa nyinyi mnataka mfanye namna gani? Chukueni kura vijana. Na Gen Z mkiona mchezo vile mnakuwa na mchezo hiyo. Wazee tutazidi kumuongoza. Wazee tutazidi kumuongoza. Gen Z. Gen Z msipoenda kupiga kura wazee watamuongoza. Tutamuongoza tu kwa msipoku. Chukua kura muende mtoe mtu, you know. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba tuko wanachungwa, tuko ndani ya serikali na tunasukuma amani ikuwe ndani ili uchaguzi ikifika 2026 tutaamua tutakuwa upande gani sasa. Mimi ndio Kamwana Arsenal.
Thank you, Kamwana. Unawania wapi? Unawania? Line 7 MCA, line 7. Na utuite mkutano huko.
Sawa sawa. Niko tayari.
Nakuja kupigia debe.
Simba ya huko ndio huko.
Haya.
Simba ya huko.
Simba wa line 7 MCA. Basi tutakuja kupiga debe. Saa dakika tatu tatu tafadhali. Line 7 Kamwana.
Thank you, Bwana Speaker, for giving this time. My name is Honorable Stephen Waga, incoming MCA Kilimani Ward. Unaona nimetosa ama sijatota unga?
Umeshinda hiyo.
Yeah?
Umeshinda hiyo.
Ama nitafute mbunge?
Dagoretti North.
Kwa saa hii nitatafuta hiyo kiti ya MCA.
Sasa
Ningependa kuongea jambo machache sana. Kwanza nitaanzia hii mambo ya Ndindi Nyoro, ile press conference ile alikuwa ameita leo katika bunge. Mimi kwa ufupi kidogo ningesema Ndindi Nyoro ni clever. And that's what I can say. I want to say Ndindi Nyoro is a little bit clever. Tumekumbuka juzi pale our former deputy president Gachagua alikuwa amemuuliza Ndindi Nyoro, chukua msimamo, sema mali huko, wacha kukaa ni kama uko na sisi ama uko na sisi. Haya, wengine pia wakangoja kusema juzi kitambo pale tulikuwa tunasema tunasikia Ruto anasema inasemekana yeye atakuwa running mate ya Ruto. So watu wamekuwa na mchanganyiko ati Ndindi Nyoro anasimama wapi. Lakini leo ameeleza ya kwamba yeye ni mtu clever na ako na future. So amejaribu kueleza ya kwamba hii mambo yake ya chairman ya budget committee, personally, yeye personally aliweza kupatia nafasi ndio aweze kuendeleza na masomo yake akiangalia mbele. Kwa hivyo ndio haya maneno tumeweza kupata kwa Ndindi Nyoro. Nikirudi kwa serikali sasa ya national government. A week ago tumekuwa na broad based government iliundwa. Na hii broad based government ilikuwa na agenda 10. Na wale walikuwa makini ama wale wanaweza angalia mtandao waliandika pale agenda 10. Ningesema kusema hivi, mimi naunga hii agenda 10 ya rais na William na rais na Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Sisi kama Wakenya kuna vitu inatusumbua, na ili maneno inatusumbua lazima itatuliwe between now and 2027. Hatuwezi saa hii kuanza kukimbia tunataka kuruke pale 2027 na ya saa hii hatujasolve. Ni kama mtoto akizaliwa hawezi anza kukimbia bila kucrawl. So tungesema hivi, ningeweza kusema Wakenya tupatie hii broad based government a humble time ndio waweze kuarticulate zile agenda 10 walikuwa wameongea katika ile mjadala yao. Na tunajua kwamba hata hiyo mambo ya NADCO report iko ndani, mambo ya kuabsorb every citizen kutoka katika hiyo government iko ndani. Kwa sababu mimi nasemanga hivi, Raila as an individual cannot be a prime minister, CS, cannot be a parastatal board member. Hizi viti Raila anatengea ni wa Kenya, na sisi wote ni wa Kenya. Hiyo Mbadi mnaongea kuhusu people like Opiyo Wandayi, these are Kenyans. They deserve to be given opportunity to serve their nation. So hatuoni haja wa kusema wengine wakiwa katika cheo za government hawaoni kazi inafanyika. These people are just in this government less than one year. Hata budget Mbadi hajatoa budget yake. So tuwapatie time wafanye kazi yao, then tuta evaluate come 2027, tutaweza kusema hawalijaribiwa kufanya hii na walishindwa kufanya. But for now, let's support the broad-based government ndio tukue na maisha mzuri between now and 27, because we have to live. Kunaisha maisha saa tunataka itengenezwe. Tunataka unga irudi chini kwa sababu wengi wetu hapa lazima tukule ndio tukue na nguvu. Hii yote ndio baba amekuja hapa atengeneze. So tuache hii propaganda ya kusema Raila amepeleka pale tumbo yake. Hakuna mtu hana tumbo. Everybody ako na tumbo yake. Hata mimi nikiwa na hapa, nimesimama hapa, nimesimama imara kwa sababu nakula. So Raila akiwa pale ameenda pale, lazima kule ndio apate chakula yako. Na ndio ameenda kutafutia watoto wake. Ameenda kutafutia watoto wake. So wacha Raila kuwe pale atengeneze broad based government. Na nyinyi kama wananchi, mimi nikiwa mmoja hao. Rais juzi amesema pale, ametoa ile 1000 ilikuwa inawatatisa ukipoteza kitambulisho, kama huna kitambulisho ulikuwa pengine huna 1000 uende ukalipe. Alitoa hiyo, endeni mkachukua kitambulisho ndio muweze kukua na ile kitu utaweza kudefend Wakati ikifika wakati election, msiweze kuongea hapa na kitambulisha muna na mnasema unaenda kutoa serikali ya wazee. Wazee wako kwa sababu nyinyi wenyewe mko hapa ndio waliwapigia kura, hawakupigiwa kura na watu wengine. So wache hii propaganda ya kusema wazee. By the way, nowadays hii freedom ya kuongea imekuwa too much mpaka unaona wakati huu watu wanaongea mpaka they don't respect the old people. Wakati wetu respect ilikuwa unapeanwa na tulikuwa tunaona kulikuwa na njia mzuri sana ya kuongoza nchi, hata nchi ilikuwa inaeleweka. Wakati hii watu waeleweki kwa sababu heshima hakuna, freedom imekuwa too much. Na hata wewe siku moja utakuwa uko mzee. Najua wengine watabeba mkono wa wazee, utakuja ukuwa mzee na tutaona uzee yako itakuwa namna gani. So kabla ufike wazee, na hata wengi wenyu wanasema Gen Z na ni wazee. By the way, ukiangalia the population of here, people are wazee. Gen Z, millennials,
Hapana, ni maisha imekaa.
Ni maisha.
muko wazee kwa kuangalia.
Ni maisha.
Sasa kama ni hiyo maisha, by the way, juzi nilisema hapa nikimaliza winding up. Juzi tulisema hapa watu waende university ndio wakuje watafute political seats. From university lazima inafaa utoke na idea ile unaweza toka nje pale ukuwe innovator, uweze kuleta a sense kwa economy. Don't just come from university, you come to Jeevanjee, then you want to look for the seat for politics. These people in the politics, they made their money. They have struggled, they have made their business, wamefanya biashara zao, and now they are enjoying their need in politics. So you people, go look for job, mfanye kazi, wakati wetu inakuja kwa siasa.
Waga, you see, let me tell you, order, order. You see these people, they have come from different economic activities. So I think you withdraw.
No, let him withdraw that.
Withdraw.
Yeah. Let him withdraw. Let him withdraw. Because of the I withdraw.
We have come from different activities. Yeah, don't underestimate. Yeah, you are right, Kasarani. You are right, Kasarani.
Disrespecting a graduate is so wrong.
Sawa, sawa.
Let's forgive Kilimani. Maybe it's a slip of the tongue.
Okay.
Aya, order, order.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Haya. Mjadala wetu imekuwa ya Mr. Francis Atwoli na uzee, na nimesikia elder from Kilimani pia ametetea elders. Kilimani 002 because there is 001 now. Yeah. So tunataka kuambia elders ya kwamba time yao imefika ya kuachia vijana kazi pia. Sababu mimi nimezaliwa nimepata Atwoli akiwa Atwoli,
Egura linga.
akiwa tu hapo mzee. So sijui alikuwa kijana wakati gani, na bado nimempata tu akiwa kwa hiyo kazi, na bado ako hapo,
Na anacheza rumba tu.
na sijui atatoka lini. Right now mnasikia wame raise even pesa ya kuwania usecretary general wa COTU to 3 million, hata imeshinda ya presidency of Kenya. Ni nani, ni kijana mgani ambaye anaweza toa 3 million eti anaenda kushindana na Atwoli pale? Ngoja kidogo, anaenda kushindana na Atwoli pale, na yeye ndio chairman tena wa kufanya wa board wa kuangalia wale wanaenda kusimama na yeye. Yeye ni secretary general, yeye ndiye chairman wa kuangalia wale wanasimama tena kwa viti za COTU.
Ofisi yake iko Geneva ingine.
Sasa imagine mtu kama huyo anaweza achia vijana chance ya kusimama hata kwa hiyo secretary general wa COTU. Kwa saa hii tunahitaji changes Kenya, na changes tunataka ianze from akina Atwoli, waachie vijana. Hata huyu spika mwenzetu anaweza fanya hiyo kazi, Yeah, ni kijana. Tumechoka na wazee. Yeah, we are tired of that. We are tired of those guys. From Atwoli, William Ruto, kuteremka, wale wako leaders.
Even baba.
Baba yuko kwa kazi yoyote. I'm talking about leadership of the Republic of Kenya. Hao watu waende nyumbani wote, wametuchokesha. Now, tumesikia Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameongea leo. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro is a wise man. I can say Ndindi Nyoro is a wise man. Ndindi Nyoro haja accuse anybody, hata wale ambaye walikuwa wanamtoa kwa hicho kiti hajawa accuse. Ametumia akili, na kama you are a wise person, umesikia kitu Ndindi Nyoro amesema, 2027 inakuja na tutajua mali tutakuwa. Right now nataka kusema hivi, wale watu ambaye walikuwa wanapinga Ndindi Nyoro eti Ndindi Nyoro amefanya kazi vibaya, mtu kama Junet Mohamed amekuwa kwa bunge, this is the third term ya Junet Mohamed, 15 years. Hata kama alikuwa anapewa 1 million ama let's say hiyo ni 15 million, lakini hii anapewa more than 100 and something million, 184 million.
Kazi ni kuimba baba.
Kwa hii 184 million, huyu mtu amefanyia Suna East kazi gani?
Hakuna.
Hata kama zile manambas huwa zinapeanwa kwa wale wafanyikazi, wale MPs ambao wamefanya kazi vizuri, Suna East imewahi kuja hata namba 10? Hakuna. Suna East haijawahi kuja hata top 20. Then unakuja unalalamika kwa mtu ambaye this is the second term yake na amefanya kazi ambayo inaonekana kwao. Hiyo ni ujealousy.
Kwa bei ni kweli.
Hiyo ni ujealousy. I'm a ODM member but siwezi ongea, siwezi support kitu mbaya, nakataa.
Toka ODM. Toka ODM bro.
Tukiangalia Babu Owino hapa, this is the second term yake.
Yes, kijana mchapa
Yeye hata hajakuwa chairman wa kitu yoyote,
number one Kenya. The incoming governor.
anakuanga tu kwa board, kwa board, kwa board hizo, but he's number one right now in Kenya
Next governor. Unaweka hiyo.
kwa kazi mzuri amefanya na hizo pesa ambaye wanapewa.
Yes baba.
Je, Kimani Ichung'wah, miaka 15 ambaye unakaa kwa hiyo nini, umefanya kazi gani?
Labdo.
Amefanya? Okay, sawa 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 sawa. Now, but engineer Kimani Ichung'wah alipata kama Ngureyai, somebody called Ngureyai MP, ameshafanya kazi, so amekuja kuinherit, amekuja kufanya kuinherit kazi now in Central. Sawa. Now members, nataka kumalizia nikisema hivi, sisi kama Wakenya na sisi kama vijana bado tunaambiwa na kijana mwenzetu.